G Video Production.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Ashhadu annahu adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'du, fa inna ahsana alhadithi kitabullahi ta'ala wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ashabin nar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl. Inna Allaha ni'ma ya'idhukum bihi inna Allaha kana sami'an basira. Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Alam tara ila alladhina yazumuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila taghut wa qad umiru an yakfuru bihi wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allahu wa ila ar-rasuli ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa. Fakayfa idha asabathum musibatun bima qaddamat aydihim thumma ja'uka yahlifuna billahi in aradna illa ihsanan wa tawfiqa. Ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim fa'arid anhum wa'idhhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha. Tupo bado katika sura ya 4, Suratu Nisai. Katika darsa yetu ya mwisho tulifikia katika aya ya 58, na leo inshallah tutaondokea hapo kwenye aya ya 58 na aya zinazofuata baada yake kadiri muda utakavyoturuhusu insha Allah. Aya 58 inasema, inna Allaha ya'murukum, hakika Allah anakuamrisheni nyinyi waumini, an tuaddu al-amanati ila ahliha, amana muzirejeshe kwa wenyewe wanaostahiki. Wa idha hakamtum baina nnasi, na mnapohukumu baina ya watu kwenye mahakama zenu hizo na vyombo vya maamuzi, an tahkumu bil adli, muhukumu kwa uadilifu. Mwenye haki ndo apewe haki, isichukuliwe haki kwa mwenye haki akapewa asiye haki. Inna Allaha ni'ma ya'idhukum bihi, hakika ya Allah ni jambo zuri lilioje hili analokuwaidhini kwalo. Kuweni waadilifu.
Tendeni haki. Inna Allaha kana samian basira. Mnafanya mambo yenu mfanyavyo, lakini mjue Allah anasikia mnachosema na anaona kinachotendeka. Kwa hiyo msiogopane wenyewe kwa wenyewe, mumuogope yule ambaye hasahau, haghafiliki, hapendelei, hadhulumu, hakosei, anasikia na anaona. Sababu za kushuka hii aya, lakini kama wanavyotwambia wanawachuoni, mazingatio ya aya yanaenda kwa mujibu wa lafdhi iliyotumika, hayahusishwi na sababu ya kuteremka kwake. Usisema aya hii inamuhusu Abu Lahabi ukafikiria tena haina kazi kwa sababu Abu Lahabi hayupo. Aya hii inamzungumza Firauni, ukasema hii iliteremshwa kwa sababu ya Firauni na Firauni hayupo. Aya bado zipo na zinasomwa mpaka siku ya Kiyama, zinafanya kazi. Kwa hiyo mazingatio ya aya yanakwenda kama matamshi yenyewe yalivyoelekeza, usiyaunganishe na sababu ya kuteremshwa kwake. Tukasema hapa palikuwa pana kisa kimetokea ndio ikashuka hii aya. Kwa hiyo baada ya wale wahusika wa kile kisa kuondoka, aya haifanyi kazi tena. Hapana, haina maana hiyo. Lakini tumesimuliwa Qur'ani ilikuwa inashuka kwa sababu panatokea matukio yanakuwa ndo sababu ya kuletwa mwongozo. Kama kuna jambo linatatanisha, unaletwa utatanuzi wake. Kama kuna jambo ni dhulma, inakuja aya kutoa maelekezo ya kuiondoa dhulma hiyo kwa wakati huo na muda mwingine ujao. Kwa hiyo Shekhe hapa ametunukulia sababu nuzuli hadhihi alayati, sababu ya kuteremshwa aya hii. Ruya, imesimuliwa hadithi, anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, Mtume Muhammad, lamma dakhala Makkata yauma alfathi, alipoingia Maka siku ya fathu Maka ile, aghlaqa Uthman ibn Talhata baba alkaabati, Uthman ibn Talha ambaye ni mshirikina wa Maka pale Quraishi, aliufunga mlango wa Alkaaba. Wasaida satha, alafu akapanda juu ya Alkaaba kule juu kabisa. Wa aba an yadfa almiftaha lirasulillahi, akakataa kuutoa ufunguo wa Alkaaba kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile Kaaba, kile kijumba mnachoona watu wanatufu, kinapambwa kwa guo jeusi, lina maandishi maandishi, urembo urembo, ndani kiwazi kama chumba, na kina mlango wa kuingilia mle ndani. Kwa hivyo Uthman ibn Talha Mkureshi huyu, Maka ilipokushavamiwa kijeshi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Makureshi ndio wenye dhamana ya ile Alkaaba, mwenye dhamana aliyekuwa na ufunguo kafunga, alafu akaondoka na ufunguo wake akapanda juu kule, akakataa kumpa Mtume ufunguo, na anaona mji ndio ushatekwa, lakini bado ana ule mori wake wa kijahilia, akataka tu kuonyesha reaction. Waqala, uko juu alipopanda akasema maneno Uthman ibn Talha, law alimtu annahu rasulullahi lam amnahu, kama ningelikuwa ninajua, yani ninautambua utume wake kwamba huyu ni mtume wa Allah, nisingemnyima ufunguo, lakini sie tunampinga, huyu sio mtume. Kwa hiyo sisi ndio wenye dhamana ya Alkaaba na hatumpi ufunguo. Maneno hayo kasema Uthman ibn Talha, law alimtu annahu rasulullahi, kama ningekuwa ninamtambua kuwa huyu ni mtume wa Allah, lam amnahu, nisingemkataza au nisingemnyima ufunguo. Falawa Aliyun yadahu, Ali akapanda akanyosha mkono wake kwa ghafla kwa kumvizia.
Akauchukua ule ufunguo, yani kamnyang'anya Uthman ibn Talha. Ali ibn Abi Talib kamnyang'anya Uthman ibn Talha ufunguo wa Al-Kaaba. Wa akhadhahu minhu, Ali akauchukua yeye ule ufunguo baada ya kumnyang'anya Uthman. Wa fataha babaha, Ali akaja akafungua mlango wa Al-Kaaba. Fadakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kufunguliwa mlango wa Al-Kaaba akaingia mle ndani ya Al-Kaaba, wa salla rak'ataini, akasali ndani rakaa mbili. Falamma kharaja, alipotoka tu mle ndani Mtume, amara Aliyan an yarudda almiftaha ila Uthman, alimwamrisha Ali amrejeshee Uthman ibn Talha ufunguo wake. Wayatadhiru ilaihi, halafu akamtaka radhi kwamba tulikuwa tuna haja ya kuingia humu, kwa hiyo tushatekeleza haja yetu, chukua ufunguo wako, samahani kwa lilotokea bwana mkubwa. Faqala lahu Uthman, Uthman ibn Talha akamwambia Mtume, adhaita, ushafanya maudhi wewe muungwana gani, ushafanya maudhi. Wa akarahta, halafu ushatukera, umefanya maudhi yako halafu ushatukera. Thumma jiita tatarafaqu, halafu unakuja kujipendekeza hapa kutengeneza urafiki, oh kumradhi na nini, ndo nini manake? Kafiri huyo anasema hivi. Faqala, Mtume akamwambia sababu ya kufanya huu urafiki na kuzungumza nawe kwa upole na kukurejeshea ufunguo, kuna jambo limetokea hapa. Laqad anzala Allahu fi sha'nika Qur'anan, kipindi hichi nilipofanya nilichokifanya kusali hapa, Allah ameteremsha Qur'ani kwa sababu ya kesi hii yako. Allah Mola wangu keshaniletea maagizo. Hayo maagizo niliyopewa ndiyo yaliyonifanya nikurejeshee huo ufunguo na nikuombe radhi. Inna Allaha, hakika ya Allah, au laqad anzala Allahu, ameteremsha Allah fi sha'nika Qur'anan, ameteremsha Qur'ani, maneno matukufu ambayo kwetu sisi ni muongozo, ndiyo yaliyonielekeza nifanye hivi, nikurejeshee ufunguo wako na nikuombe radhi. Qur'ani yenyewe ni aya hii, inna Allaha ya'murukum, Allah anakuamrisheni weye mtume na watu wako na waumini watakaokufuata wote, munaamrishwa na Allah antuaddul amanati, muzirejeshe amana ila ahliha, kwa wenyewe wanaostahiki. Wa idha hakamtum baina nnasi, na mnapofanya maamuzi baina ya mizozo ya watu, antahkumu bil adli, muwe waadilifu kwenye hukumu zenu, muhukumu kwa uadilifu. Inna Allaha ni'ma ya'idhukum bihi, ni jambo zuri lilioje ambalo Allah anakuwaidhini kwalo, mawaidha mazuri yaliyoje Allah anayokupeni. Kuweni waadilifu, watenda haki. Inna Allaha kana samian basira, hakika Allah hajawacha kuwa ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona. Anasikia mnayosema na anaona yote mnayotenda. Kwa hiyo Uthman ibn Talha baada ya kusomewa hii aya, fa aslama Uthmanu, akasilimu pale pale. Uthman alipopewa ufunguo wake hajasilimu bado, na ndo maana alisema maneno, ningejua kuwa huyu ni mtume nisingemnyima ufunguo, lakini mimi sitambui utume wake. Alafu alipoomba radhi akasema ushaudhi na ushakera, alafu unakuja na maneno ya kirafiki, ndo nini? Ustaarabu gani huo? Lakini aliposomewa hii aya ikamuingia kwenye moyo wake akasilimu. Baada ya kusilimu, faqala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, khudhuha ya bani Talha, huu ufunguo utabaki kwenu, uchukueni nyinyi Banu Talha. Huu ufunguo wa Alkaaba kuanzia sasa na kuendelea utakaa kwenu, kuweni nao nyinyi Banu Talha. Khalidatan talidatan, Utabaki kwenu maisha na mtarithishana dhamana ya Alkaaba kizazi na kizazi. Na ndivyo walivyokuwa wanafanya. Walikuwa wamegawana majukumu, kabila fulani kazi yao hapa Maka itakuwa ni hii, kabila fulani watakuwa na dhamana hii, kabila fulani watakuwa na dhamana hii. Kwa hiyo Mtume akawaachia wenyewe, kwa sababu hili jukumu wanalo wao for so long. Kwambia basi hili jukumu la dhamana ya ufunguo wa Alkaaba mtabaki nalo, ni amana, nimeambiwa nikurejesheeni. Halafu Mtume akamalizia maneno yake kwa kusema la yakhudhuha illa dhalimun, hatokuja kuuchukua ufunguo huu kutoka kwenu isipokuwa ni mtu aliyedhulumu nafsi yake. Utabaki kwenu nyinyi, ndiyo dhamana wa ufunguo wa Alkaaba. Akawarejeshea wenyewe. Aya inayofuata ni agizo kwa Waislamu au waumini wote. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini. Yani hiyo tuliisoma aya hiyo ya nyuma kwenye darasa iliyopita, na tukasema hili jukumu la dhamana ya ufunguo wa Alkaaba ndo sababu ya kushuka kwa hiyo aya. Lakini kwenye mambo mengine ya kijamii huwa wanapewa watu kwa mujibu wa competency. Yule ambaye ni mwerevu zaidi, mwenye uwezo zaidi, anayestahiki zaidi ndo anayepewa. Sio mambo ya kiushabiki ushabiki tu, huyu mwenzetu muweke pale. Hapo anapowekwa hana ujuzi napo, hafanyi vizuri, hafanyi kwa uweledi. Mtafuteni mtu mweledi wa jambo ndo mumkabidhi, atalifanya vizuri, faida na manufaa yatapatikana. Aya inayofuata, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Agizo kwa waumini wote, wanaume, wanawake, wa zamani na wa sasa, wasomi, wajinga, waumini wameambiwa kwa sifa ya imani wameitwa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, atiu llaha, kuweni watiifu kwenye amri zote za Allah. Allah akiagiza jambo mnatakiwa haraka mtekeleze. Wa atiu rasula, na kuweni watiifu kwenye maagizo ya mtume. Mtume akiagiza jambo haraka mtekeleze maagizo yake. Wa ulil amri minkum, neno atiu limewekwa kwa Allah na likarejewa kwa mtume. Yani taa kwa hao ni necessarily compulsory, lazima likiwepo agizo la Allah muumini atekeleze, hana khiari. Ma kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, haipaswi kwa muumini mwanamme wala muumini mwanamke, Allah na mtume wake wakiamua jambo, halafu muumini ajifanye ana khiari kwenye hilo jambo, nikitaka nitafanya, sikutaka basi, nikitaka nitatekeleza, kama sikutaka si lazima. Kwa muumini kwenye amri ya Allah na mtume hawana khiari. Kwa hiyo limekaririwa tamko atiu kwa Allah na kwa mtume, lakini hii statement ya tatu likaondoshwa, wa ulil amri minkum, na wale wenye madaraka, viongozi wenye dhamana juu yenu miongoni mwenu, kwamba hawa ulil amri minkum na wao ni waumini miongoni mwenu, wanapaswa na wao wawe watiifu kwenye amri zote za Allah na zote za mtume. Lakini kwa sababu ulil amri minkum ndo wanakuwa minkum, hawawezi kuwa na ufanisi kama wa Allah na wa mtume wake. Kwa hiyo neno atiu hapa halikuwekwa kwa sababu inategemea akikuamrisheni kiongozi wenu jambo ambalo directly hilo ni amri ya Allah, mukimpinga hamumpingi yeye, mnampinga huyo mwenye amri. Akikuamrisheni kiongozi wenu jambo ambalo ni amri ya mtume, basi kumpinga kiongozi kama huyo Hamumpingi yeye, mnampinga huyo mwenye amri. Kakukatazeni kiongozi wenu jambo ambalo Allah kakataa, mukamgomea. Hamujamgomea yeye, mmemgomea yule aliyekataza. Kakukatazeni kiongozi wenu jambo ambalo mtume kakataza. Sasa msiangalie kasema fulani kakataza fulani, hapana. Wakati mnajua hili ni katazo halisi kwenye dini, mtume pia kakataa. Mkimgomea kiongozi wenu, hamjamgomea yeye kama yeye, mmeigomea amri au mmeligomea katazo alilokupeni. Kwa hiyo ikiwa kiongozi wenu alilokuamrisheni au alilokukatazeni linakubaliana na amri au katazo la Allah na mtume, taa kwenye hilo ni wajibu. Kama kaja na amri zake za ajabu ajabu ambazo zinapingana na za Allah na mtume, hapo tena mtakuwa mna jengine la kufanya, kwa sababu mtume ametuagiza kwa kusema la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Muumini yoyote mahala popote vyovyote alivyo haruhusiwi kuwa mtiifu kwenye amri ya kiumbe, amri ambayo akiitekeleza anakuwa kamuasi muumba. Kwa hiyo ulil amri ndiyo, lakini anaweza akaleta agizo bovu, tunaweza kumkatalia ili hapana, hapa umechemsha au umechemka mwenyewe, kwa hiyo jambo hili tunakuachia mwenyewe, hatutekelezi. Kwa hiyo aya tuizingatie vizuri kwa umakini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, atiu llaha, mtiini Allah, wa atiu rasula, na mtiini mtume, wa ulil amri minkum, na wenye madaraka juu yenu, wenye uongozi juu yenu miongoni mwenu. Hakuna jamii inayoenda mambo yakaenda vizuri pasipo na usimamizi. Uongozi ni jambo muhimu sana. Yani atiu llaha wa atiu rasula, mtiini Allah na mumtii mtume, bitamassuki bilkitabi wassunna, kwa kushikamana kwenye mambo yenu, matendo yenu, kushikamana na miongozo ya kitabu ambacho ni Qur'ani na sunna ambao ni mwongozo wa mtume wenu. Maisha yenu yaende vile ambavyo Allah kataka vipi na mtume kaongoza vipi. Taa kwa Allah na kwa mtume kwenu nyinyi ni lazima, ni wajibu. Wa atiu al-ahkama, na muwatii viongozi wenu. Wa atiu al-hukama, na muwatii viongozi wenu wenye mamlaka juu yenu. Idha kanu muslimina, watakapokuwa ni Waislamu. Ndio hiyo maana ya minkum, ulil amri minkum, viongozi ambao ni miongoni mwenu mlioitwa kwa jina la imani.
G Video Production.